Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, kwenye jamii vimeandamana visa na visa.
Wewe mzee, toa kila kitu. Nipatie simu.
Hii hapa baba.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
Dada. Mambo.
Poa, vipi?
Poa mzima.
Mzima, sijui wewe.
Safi. Unaitwa nani?
Naitwa Unyoya.
Oh, jina lako inaendana na jinsi ulivyo Malkia.
Yaani jina tu ndo sifa zote hizo.
Yeah, of course. Kwani sikupe sifa zako kama Mungu amekubariki?
Asante kwa maneno yako.
Naomba nisaidie namba yako ya simu. Tafuta tuongee.
Sina simu.
Mimi unasema kati simu nayo.
Sio yangu, ni mtu tu amenipa nimshikie. Kuna sehemu naenda hapo mbele.
Sasa nitakupataje mtoto mzuri kama wewe? Hmm?
Tutakutana kama tulivyokutana hapa.
Ni ngumu kukutana, nasema bahati inatokea mara moja sio mara mbili. Kwa hiyo mimi kwangu kama bahati.
Kiukweli haitaka ikawezekana.
Kwa nini?
Hujui au unijui, ndo kwanza tumekutana hapa. Sasa hivi unasema unataka kuwa na mimi mahusiano. Kivipi?
Mtu unafahamiana naye popote pale. Yaani nimekuelewa sana kwa unahitaji wewe mpenzi wangu. Hebu nisifiche nikwambie ukweli.
Kwa hiyo mimi naona leo leo nataka niwe mpenzi wako.
Mapenzi majani wote popote. Yaani jinsi ulivyo mtoto kama wewe ukiwa na mimi utafurahi sana, utaenjoy.
Maneno yako tu. Kwa wanaume bwana, mnapomtaka mtu mnamaliza maneno yote mdomoni.
Kwa nini sikupe sifa zako? Kwa nini sikupe sifa zako?
Haya, asante.
Hmm? Basi nipate hata namba ya rafiki yako, napiga niambie.
Kwani hapo usichokielewa nini? Nimeshakwambia sina simu.
Mbona kama unanyima bahati yangu?
Hapana. Hiyo sio bahati. Ingekuwa bahati labda useme tunakutanaga mara kwa mara, hapo naweza nikasema kweli upo sahihi.
Kwa maana hii ni bahati yangu kukutana na mtoto mzuri kama wewe. Kwa maana nahitaji nipatie namba yako niweze kuongea na wewe. Hmm?
Kaka, unazidi kunichelewesha, lete nikutajie niondoke. 06
Aiandike tu. Sio watu wengine wakasikia hapa kama mambo mengi. Naweza kupigia muda wote sina.
kabisa.
Sina shida.
pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
He? Hii nini tena hii? Wewe Baba Samira? Baba Samira? Baba Samira?
Unasemaje mzee?
Njoo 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 njoo. Hii nini? Wali mnaweka uchafu na vyombo havioshwi, vina karibuni wiki nzima sasa viko hapa.
Ah, mzee, hivi si vimetolewa muda si mrefu hivi.
Hakuna, jana nimevikuta, juzi nimevikuta. Kwa nini hamuoshi vyombo? Tatizo liko wapi?
Sema wewe mzee umeviona sasa hivi, lakini hivi ni kwa sababu tunakula, vimetolewa nje sasa hivi, vya jana vimeoshwa.
Sasa kwa nini vinatoa harufu mpaka chumbani kwangu navisikia?
Ah, mzee sio kweli bana.
Ndio maana nikatoka nje, kuna nini? Kumbe kuna vyombo vichafu, eh?
Mzee, sema nimeshawazoea sana bana.
Najua mke wako hayupo. Kama mke wako hayupo, lakini wewe kwa nini usimuite binti avioshe hivi?
Hivi nitaosha mzee, nimevitoa sasa hivi, mbona humu ndani maneno maneno sana.
Basi vitoe, vitoe.
Ah, hivi navitoa. Eh, mke wangu nakupigia sasa hivi, nakupigia sasa hivi. Yaani vyombo, mimi ni mtoto wa kiume mzee, labda nimuite mwanangu aoshe, lakini vimetoka sasa hivi.
Hebu fanya basi muite avioshe, kwa sababu
Samira, njoo.
itikia kwa sauti, sio hey, itikia be. Eh? Una tatizo gani wewe?
Sikaitika bana, sikaitika, kwani hujamsikia? Chukue maji ndani uje uoshe vyombo.
Subiri kwanza. Kabla hujaenda kuchukua maji kwanza. Hivi unajua kwa mtoto wako anapopata shida wakati wewe haupo. Unajua hilo?
Yaani mzee, naona unanitafuta sababu. Yaani umeniita kwa ajili ya vyombo. Vyombo nimemuita mtoto akaoshe, bado unaibua mada za mke wangu. Mke wangu huyo anakuhusu nini?
Lazima nikueleze, hebu mtoto anapata shida sana.
Mwanangu anapata shida, mimi huyu nakaa naye naongea naye sange naambia.
Hii ndio nafasi ya mimi kumuokoa huyu mtoto anapata shida. Labda yeye anaogopa, hawezi kukuambia. Anaogopa sababu akiondoka nani wewe ukiondoka atapigwa huyu. Lakini anapata shida sana mtoto huyu.
Wewe unamjua mwanangu kuliko mimi babake.
Namjua vizuri. Sasa nashinda naye hapa, wewe ushindi. Wewe mamako babako wewe umwambie.
Unashinda naye mimi.
Unaogopa? Unaogopa mama atakupiga eh?
Wewe mzee, acha unafiki wewe. Wewe unadhani sisi hatuwajui nyinyi wenye nyumba? Yaani kitendo cha sisi wapangaji kutoka tukaingia kazini kutafuta pesa, nyinyi ndo furaha yenu kuenjoy na wake zetu nyumbani. Lakini hilo halitowezekana.
Hapo sasa unanivunjia heshima. Mimi ndio njoo na mke wako. Mimi hapa ni njoo na mke wako. Mbona unanivunjia adabu sasa?
Sikuvunjie heshima mzee. Wewe ndo unanivunjia mimi heshima. Unaponipa sababu za mwanangu. Mwanangu huyu namjua vizuri na nakaa naye naongea naye.
Hapa sasa isitoshe mimi ni mwanamume mwenzio. Ninavyokueleza matatizo hapa nyumbani, naomba uyafuatilie, uyachukulie kwa uzito fulani hivi. Mimi ndio naye shida na watoto hapa nyumbani. Eh? Sasa wewe ninavyokueleza masuala ya mtoto huyu anapopata shida, wewe unakuja juu. Eh? Huyu atazidi kuumia.
Mzee, kuhusu hilo swala la nyinyi wenye nyumba nalielewa sana. Na ninajua vizuri.
Baba, babu, mimi ninachoomba niwapisheni kwa maongezi yenu, maana maongezi ninayoongea mimi hayanifai kwa umri wangu.
Namsikia mjukuu wangu anavyoongea.
Ndio maana nimekwambiaje mzee, mwanangu namjua vizuri kuanzia tabia, elimu, maisha.
Eh?
Mwanangu anajielewa sana.
Basi inabidi sasa, inabidi unisikilize ninavyoongea kuhusu kumtetea huyu.
Mwanangu, nenda ndani.
Huyu bado anasoma na saa nyingine maendeleo yake atakuwa yako chini kutokana na anavyonyanyaswa hapa ndani.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia.
Watoto wanakata stimu hapa, kelele kama zote. Sasa niangalie kijiwe kingine. Sasa hapa leo mtaani kumepoa. Misumari haidaile. Kipini haidaile. Alafu dakika za mwisho mimi nikiongea ukweli hapa mtaani wananiona mimi ile gaigai nazingua. Kijiweni hawajatokea, maarifa yote hatupeani, au unaweza kutoka shadusua nini wajikuta ile wanavimba. Baba baki. Hii mali ya leo hii sio kinyonge. Hii skanka yenyewe kabisa. Mwanangu hajanichoma acha nini. Kwa simu ita basi, mbona kama hivyo, ina maana hadi mtandao mnanionea fiti na ni mtu kuto kupatikana au inakuwa vipi? Mambo si ndo hayo. Halo?
Halo.
Habari?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Oya, Kipini huko mtaa gani hapo? Mbona elede ile kijiweni sijamuona leo?
Nilikwambia jana naumwa kwamba ameenda hospitali, hata hapa leo nyumbani hayupo, katoka. Kaenda hospitali.
Ah, okay. Kenda kucheki afya eh? Basi akirudi mwambie Gaigai alikucheki one time moja hivi kule kijiweni hujatokea.
Aya.
Haya, uwe na mchana mwema.
Na kwako pia.
Haya mama. Hii kumbe Kipini kapata majanga kweli. Mimi nikajua anazingua. Shida yake naye masiala mengi. Sasa kumbe mtu mpaka hospitali tena anapokea dada wa kazi, sijui familia yake. Nishamwambiaga simu usiachie watoto. Hapa natakiwa nimcheki mzee wa misumari one time moja. Tukamcheki huyu bimdashi. Nini shida Kipini wetu? Iskanka yenyewe shaisha. Bwana ninge mtaani kwanza nikasangalai, maana leo kwenyewe hapa sielewi si nitakula nini maoni. Yaani abechi ya lora.
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la
Na maana mimi nakuonea wivu.
Unanionea wivu ndio
Nikuonea wivu mimi, nikuonea wivu wewe.
kwa unayoongea.
Nikueleze kuhusu ya mtoto wako, mke wako na mtoto wako.
Baba. Ehe, afadhali. Za saizi kwanza.
Nzuri.
Shachangamka.
Unasemaje?
Afadhali hata baba mwenye nyumba uongee, labda wewe ni mtu mzima atakusikia babangu. Maana huyu mwanaume huyu ukimwambia kweli kuhusu masuala mke wake, anakuwa mkali, hakusikii, aifanya mabaya ndindindi, yeye ndo anaja kupenda, yeye ndo mapenzi mubashara.
Anakuwa mkali. Mara wanabebana.
Juzi nimemwambia hapo kuhusu masuala ya mtoto wake, jinsi anavyoshikwa na mke wake kumnyanyasa.
Mwanangu,
Kanitimua kama mbwa.
Unaona?
hem nenda ndani. Nenda ndani maana kushachangamka hapa.
Bora hata babangu unisaidie. Nisikilize kwanza mzee, nikwambie kitu. Huyu mvulana huyu uone atakuwa amepewa limbwata, maana sio bure.
Nimemwambia mimi.
Na asipokuwa makini atajikuta anampoteza mtoto wake kwa sababu ya uzembe wake na upuuzi wake ambao akiambiwa kitu hasikii.
Hivi niwaulize kitu. Nikimwangalia mwanangu kuna kitu anapungukiwa.
Kwani kupungua ndio nini?
Maana naona yani mnajitahidi kunifuatilia sana.
Sio
Nashindwa kuelewa lengo lenu ni nini?
Nikuulize swali kaka, kati ya wewe na huyu babangu nani mkubwa?
Kwani unadhani ukubwa ndo nini?
Nakuuliza kitu kwa sababu nijibu. Kabla kunijibu ni kulipa swali lipo kwanza nijibu. Kati ya wewe na huyu nani?
Yaani wewe kunilinganisha mimi na mwenye nyumba, wewe ni matusi hayo, utakuwa unamtukana mzee.
Kati ya wewe na huyu mzee alianza kuzaliwa ni nani? Na kule unajua.
Yaani wewe inaonekana mgumu kuelewa.
Wewe ndio mgumu kwa sababu ni mtu mzima ambao ni babako kabisa, haumpati hata anakuambia kitu lazima nikuulize kwa sababu ni kitu gani?
Kama unajua kwa nini unaniuliza swali.
Tunakuambia mimi na huyu mzee. Huyu mzee ni mtu mzima na anajielewa, anajitambua. Kwa sababu sio
Mzee mwenyewe mzee wa ovyo huyu.
na mengi ninayaona hapa ndani ndio maana.
mzee wa na ambao kwa sababu huyu baba ndio mwenye nyumba. Kinachotokea chochote humu ndani, yeye ndo ataajibika kama baba mwenye nyumba. Anakuambia kitu kuhusu mwanao, wewe unaleta masikio magumu.
Ina maana nyinyi jambo lenu ni hili.
Unajifanya huelewi. Una mapenzi ndindi nini?
Ina maana mwanao
Mapenzi India, sio bongo.
Yaani
akipata shida hapa kwanza kuulizwa ni nani?
Eti
Sio mimi mwenye nyumba.
mimi ninachokielewa hapa, nyinyi jambo lenu ni hili.
kuwa muelewa, sio jambo letu ni moja.
Hili.
Sikiliza kaka nikwambie. Kuwa muelewa unapoambiwa kitu.
Ukiambiwa ukweli usikilize.
Wanakwambia hivi,
Basi
Uwe muelewa kidogo.
lisemwalo lipo na kama halipo basi laja.
tuseme kwamba hivi basi nimewaelewa. Nyinyi si mnajiona washindi?
Ah, mzee.
Nimewaelewa. Kwa sababu nishajua nia yenu.
Ah, subiri.
Ehe, kwanza subiri kwanza nimekumbuka. Mzee, mke wake na huyu mbaba. Yule Juma siku zile ulituambia kuhusu wapangaji wa wadania ambao wanasumbua humu ndani. Sasa yeye amesema hivi, babu ana nyumba hanisumbui, nimemweka hapa, hawezi kunifanya chochote.
Sawa sawa.
Mimi ndo Zahara kitimti kaongea huyu
Ndio ameongea hivyo?
Yaani unamaanisha nini?
hapa. Nasema kweli alichokiongea mke wako. Akasema sisi hatuna kiuno cha kumpa mzee. Tukuuliza wewe mzee, sisi hatuna kiuno cha kukupa wewe. Hebu kwanza ukiniangalia, hebu
Sasa hapo
Umeona
kwanza tuangalie sisi hatuna kiuno.
umeona kitu nilichokuwa nakisemea eh?
Tuangalie kwanza.
hapo kuna tunavunjana heshima.
We mzee, hem nisikilize kwanza.
Hapo sasa yani hapo
Kutokana na maneno ya mkeo, kasema amemweka baba mwenye nyumba kwenye mkono, hawezi akahama.
Mzee nisikilize kwanza. Mzee nisikilize kwanza. Mzee nisikilize kwanza. Dada, naomba nisikilize kwa makini. Mzee nataka unielezee. Una siri gani na mke wangu?
Kilipi?
Una siri gani na mke wangu mzee?
Mimi naweza kawa na shida mke wako.
Wewe si umeambiwa na mke wangu kwamba huyu mzee anapagana kiuno?
Mke wako ndio kaniambia, na alipokuwa anaongea huyu mzee alikuwa
Sasa
Mzee umeamini nilichokuwa nakiongea eh?
hayupo.
wewe ndio uje muulize mkeo.
Mzee umeamini nilichokuwa nakiongea eh?
Uje muulize mkeo sasa.
We kaka, sikiliza.
Sasa
Usiniulize mimi maswali yako.
Wewe sio kumshtumu huyu baba huyu.
nisikilize nikwambie. Mzee.
Mshtumu mkeo kwa sababu huyu mkeo ndo aliyotuambia sisi.
Wewe.
Sisi wenyewe vinanda.
Nashukuru ushafikisha ujumbe, inatosha.
Na
Sisi wenyewe vinanda.
Nisikilize kwa makini.
Hatuwezi kumezea
Mzee,
sasa wewe
kitu. Tukisikia jambo tunali
nikija kugundua unatoka na mke wangu, wewe si mwenye nyumba hapa.
kutoka kwenda naye wapi?
Hii nyumba si ya kwako.
Kwenda naye wapi?
Nikija kugundua wewe nikienda kazini unalala na mke wangu.
Unaona sasa mpaka funza analiwa na kuku sasa.
Nisikilize kwa mzee, nisikilize. Nikija kugundua unatoka na mke wangu, usinione mkimya hivi, natoka naenda narudi.
Kutoka kwenda naye wapi? Mimi na shida kutoka na mke wako.
Aha, mzee sikiliza.
Usinione mkimya mzee. Oa.
Inaonekana tafadhali don't touch me.
Oa. Mzee,
Subiri
Subiri, subiri, subiri
mzee.
kwanza, subiri.
kwanza. Usijifanye una hasira sana. Sisi wenyewe tumevuruga kama ulivyovurugwa wewe. Mzee nishamgundua baba huyu. Yaani huyu baba huyu yupo lazi mke wake asipate matatizo, lakini mtoto wake apate matatizo kwa sababu tunamuelezea masuala ya mtoto wake hayajali, ila
Apata shida.
Oa,
mkeo babu
Haelewi.
nisikilize nikwambie.
tafadhali, mkono na bega, mkono na bega.
Haya ninayoongea, nisikilize sasa, nisikilize.
Tutachenchiana sasa hivi.
Hapo ujue sijakugusa wewe, sijakugusa.
Umenisikia eh?
Unataka ukitaka ujue namba mbili.
Tutachenchiana hivi hivi. Umesikia? Wewe kama namba 2, namba 3, mimi namba
Ukitaka ujue namba mbili.
Sasa hapa
5. Ila ukweli ndio
Nisikize mzee.
tuwekana sawa.
Namaliza hivi,
tushakupa.
Sasa
namaliza hivi. Sitaki kuongea sana.
Upo.
sasa usinyoshe vidole, usinyoshe vidole.
Namaliza hivi.
Usinyoshe watu vidole.
Ungekuwa una hasira ulivyoambiwa ya masuala ya mtoto wake ungaekea
Na, usinyoshe watu vidole.
Oa, oa.
kichwani.
Kausha.
Unaambiwa anapoteza. Na siku ukimkuta kuna kisima kile, usije kunifuata ti Kimwanya ilikuwa kuwaje?
Oa, kausha. Oa, nisikilize basi, yule ni mke wangu ujue wewe.
Nitakushushua kwa sababu ninachokuambia uelewi.
Sasa hataki kuelewa.
Nitakushushua. Utaniona mimi ni mbaya.
Hataki kuelezwa.
Mzee, mzee.
Wewe si uelewi, unajifanya umevuruga na mapenzi eh?
Huyu ni Chiriku.
Eh?
Huyu ni Chiriku.
Unajifanya umevuruga na mapenzi eh?
Alafu huyu ni Njiwa.
Hawa nitawapa notice.
Sasa subiri, nakusubiri. One day.
Na hapa nusu akabebane huko.
One day yes.
Tuna mnababeza
Oa,
Ndio nakwambia.
kubebana.
mzee nisikilize kwa makini. Narudia tena hii kauli.
Mzee achana naye, acha aende. Nenda.
Nikija kugundua unatoka na mke wangu.
Na huwezi kugundua.
Unaiona?
Pigo la dunia, pigo la dunia, pigo la dunia jamani. Visa na visa vimejaa mtaani kwetu, visa na visa, oh visa na visa, eh. Kwenye jamii vimeandamana visa na visa, visa na visa, visa na visa, eh. Maisha ya mtaa siyo lele mama, wivu, chuki, visasi vimeandamana, na chini ya kiza wizi unafanyika. Ni desturi kijana uni.